Mbona Simba wamecheza mchezo mzuri, wamejituma na timu ambayo walikuwa wanajua kwamba nini tunataka, sawa eh? Sababu Simba hawana timu mzuri kivile, hawana futiboli mzuri kivile, bado wanajiokota okota, lakini katika lile jina lile la Simba Sports, lile jina ni jina ambalo timu yote wakicheza nayo wale, basi timu huwa inarudi nyuma,
Inakaa nyuma.
Inarudi nyuma kujua kwamba hawa majiant sio watu wa kuwachezea mpira tukafunguka moja kwa moja. Sasa Simba kwa sababu wanajituma na huu uwanja wa nyumbani, natakiwa lazima apate ushindi, eh? Wanapiga. Alafu Simba tuliwaiga sisi, eh? Tuliwaiga baada ya matokeo yao mengi, na sisi tukaiga, sawa eh? Katika uigaji wetu tumefanikiwa karibuni miaka 3 yote, eh? Kombe la Afrika nini tunafanikiwa.
Mliwaiga?
Mshikamano kwenye umoja. Ndani ya miaka 2 sisi tulikuwa katika umoja wa hali ya juu, na hili ndio ambalo analo Simba. Yaani Simba anapofanya vibaya nini nini, utakuta haraka sana yule mfadhili, yule mdhamini wao yule anastuka haraka sana, huwa anawaita wazee wote wa klabu. Wakishasaulika, wakishaona anakwenda ovyo tu, wanawaita, "Eh bwana Aden Rage njoo." Sio bwana? Ehe, na grupu lako. Wakaa pale, mambo yanakwenda. Sio bwana? Lakini sisi kwetu hatujumuiki pamoja. Sawa?
Si wanaitwa nao pia.
Wale wazee wa 10% bwana. Mimi ukiniambia wale wazee wa 10%.
10% tunamaanisha nini?
Wa ruju wa hela tu. Hawafanyi kitu chochote wale. Wale wakipewa hela na kwenda na gawana. Wanakula basi kweli. Wanaofanya kazi watu wengine kabisa. Tena wako nje na Yanga. Nakueleza, na hawapati senti 5 kutoka katika uongozi wa Yanga. Wanajitumua wao wenyewe.
Mambo sawa.
Na wao wenyewe, si unaona lijazi lilivyoachwa? Wamewachia wenyewe, si unaona sasa hivi wanatetereka. Si unapewa hela? Wanaweza wapewe maokoto wale. Si unapewa?
Kina Mzee Msumi.
Wote wanapewa, ndio kina Mzee Msumi. Tena huyo ndo mloo kweli kweli huyo. Huyu yule hata kama ukiona nduano ya samaki ukimwekea kwa hela unamuondoa. Kwa hela. Mbaya sana, mtu mmoja mbaya sana Msumi.
Mzee Msumi ni mtu wapi?
Upande ule kwa Mzaramo upande.
Basi mnajuana nyinyi.
Mdengereko.
Mbona mzee
Si Wazaramo? Tunajuana, kuna Wazaramo wa vita. Sawa eh? Na kuna Mzaramo oigwe mama.
Sasa wewe Mzaramo gani?
Mimi Mzaramo wa vita, yule Mzaramo oigwe mama. Sawa eh? Yeye kila kitu hajiwezi, kila kitu hajiwezi.
Kuna Wazaramo ambao kila kitu hawajiwezi.
Kuna Wazaramo wao wamekaa tu. Oigwe mama. Oigwe mama vipi, nyanyuka uhangaike. Oigwe mama. Oigwe mama ndio yule alikuwa Msumi.
Oigwe mama maana yake nini? Oigwe mama ndo maana yake.
Familia mama kuhangaika hangaike, yani hana kitu, eh? Kitu hana. Sasa badala ya kuhangaika na maisha, yeye hangaiki na maisha. Yeye Oigwe mama ndo kakaa pale klabu, anasubiri gari basi zipaki, anapata kila gari moja akipata shilingi 5,000 na makoto pale anachukuliwa. Viongozi wanasubiri, wako wapi viongozi? Wakija pale leo inatakiwa milioni 5, milioni 3, wanachota hao wanakwenda kununua samaki mchoni. Kazi wanashindwa kufanya, najua kuna watu wanafanya kazi huko. Sisi yeye tunatia ndani, kuna watu wanafanya kazi. Sasa sisi tumesema haya, si mnaiweza? Si umeona sisi tulivyokaa pembeni? Si wale wanakwangua ukoko. Mechi ngapi hiyo?
Watu hawaelewi.
Wale sisi tutaka kuwaonyesha tu aibu yao wale. Wale si watu wa kazi. Maneno mengi. Wana maneno mengi ya kukupamba kama unakuzunguka wewe ni hela watakupamba wewe. Wewe mwenyewe utaifukua wewe ilipokaa. Sasa sisi hatunaga maneno kama hayo.
Hamnaga.
Sisi hatunaga.
Mzaramo
kuna moja mbili tatu.
Mzaramo wa vita.
Mzaramo wa vita huyo. Sawa? Anakuambia kabisa moja mbili tatu. Oigwe mama au Mzaramo wa vita. Mimi Mzaramo wa vita bwana. Kama ulikuwa unasikia kuna wazee wa zamani, kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Muhaza Telemkeni. Sawa? Ni Mzaramo huyo. Muhaza Telemkeni.
Lakini alikuwa na jina lake la vita. Sawa eh? Jina lake la vita alikuwa anaitwa Mkulu.
Historia sasa.
Sori nakupa hiyo. Mkulu ndo alikuwa tajiri kwa watu wa pwani. Watu wa pwani wote tajiri yao ndo Mkulu. Sawa? Unaelewa?
Ndio.
Yule Mkulu viwanja vyake vya maana zamani alikuwa hizi pembe za ndovu. Sawa? Yeye alikuwa ananunua pembe za ndovu na kuwauzia Waarabu. Wale Waarabu walikuwa wanakuja hapa kina Said Baragashi. Ndio alikuwa ananunua pembe za ndovu kupitia kwa Mkulu. Kwa Mkulu alikuwa yuko sawa sawa.
Kwa maana unajua kuwinda.
Na uwanja wake ndio ulikuwa ile ikulu inayoitwa Ikulu, ule ndio uwanja wa Mkulu. Ndio alikuwa anauzia meno ya pembe za ndovu. Kabla majengo yale hajajenga. Maana ile ofisi ya waziri mkuu pale kulikuwa na msikiti wa Waislamu.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Historia hiyo.
Story nakupa. Sasa watu wengine watakuwa hawajui, mimi sina hapa watu story. Na moja ya jengo hilo la msikiti limeudhiwa na Ikulu. Sawa, pale ndio Mkulu alipokuwa anauza meno ya tembo kwa Waarabu akina Said Baragashi.
Mkulu alifanya nini Mkulu? Alifanya kitu gani Mkulu?
Asi alikuwa nani huyu? Mtu wa mapambano.
Alikuwa Mzalamu.
Mzalamu ndio huyo, ala.
Mzalamu wa vita.
Huyo Mzalamu wa vita, sio Igwe mama. Huyo Mzalamu kinapoelekea ndio huko na yeye anakwenda huko huko. Kunapoelekea naye anakwenda kukiwasha huko kweli mradi. Mungu amjalie apate kipato. Na yeye kweli alikamata kipato kweli kweli.
Wale wanasemaga Wazalamu nyie kuna kila kitu mnasema hamwezi. Hao ndio Igwe mama.
Hao ndio Igwe mama bwana. Kuna Wazalamu wa vita na kuna Wazalamu wa Igwe mama.
Sawa sawa.
Ndio kila kitu hawawezi. Ushaelewa?
Turudi kwenye mpira. Turudi kwenye mpira hata usije ukatupiga hapa.
Maana hao ndio kama kina Msumi sasa hao. Wewe Igwe mama.
MZEE Magoma. Simba tangu enzi hizo walikuwa na performance gani kimataifa? Mlikuwa mnaonaje? Kwa sababu mwaka 93 walienda fainali ya kombe la shirikisho. Kwanza Simba kimataifa wana DNA gani kwa historia inavyoonyesha? Kwa sababu Simba hii hawajawahi kwenda makundi kwa miaka hivi karibuni washindwe kwenda robo finali. Iwe Champions League, iwe shirikisho. Hata wawe hoi kiasi gani lazima waende robo finali. Nataka nijue siri ya Simba ni nini?
Siri.
Washa kupoteza mechi mbili mfululizo kwanza.
Siri.
Miaka hii hivi karibuni.
Najua. Siri ya Simba kama nilichokuambia ni umoja na mshikamano wao na kujitambua. Alafu sana wanaitolea macho sana kombe la Afrika kuliko ni ligi. Sio bwana? Na sana katika kombe la Afrika kuliko ni ligi.
wanaweka nguvu kubwa
Sasa unapoweka nguvu kubwa katika kombe la Afrika, halafu watu mmeshikamana, umoja mnao, kupoteza mechi mbili, si kwamba wewe tayari ndio ushatolewa, ndio Simba wako hivyo. Unaelewa? Sasa sisi kwetu huko majungu mengi. Huko kwetu sisi huko majungu yamekuwa mengi. Sasa hiyo ndio sifa ambayo sisi inatuondoa katika mashindano ya kombe la Afrika. Yaani tukitoka sisi tunatoka jumla. Wenzetu hawatoki jumla. Sawa? Mimi leo zile kelele zote tulikuwa tunaziita zile. Njoo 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 mashindano ya kimataifa, njoo tukae, njoo tukae, kwa sababu nini? Kuna sisi tuna macho mawili. Sawa? Wale viongozi wetu kule wana jicho moja chongo. Sawa? Moja linaona, moja lioni. Sasa ili siloona kwa sisi tuna macho mawili, sisi tunaona. Njooni tukae hapa kwa sababu kuna kitu fulani tushakiona hiki hapa, moja mbili tatu. Yaani kukaa pale sio kama unakaa wewe unakwenda kutoa hela. Mara nyingi sana nakwambia. Maana unaweza kuogopa kwamba labda yule anataka hela, hapana. Kukaa na kupiana njia za mikakati. Tuingie hapa. Twendeni. Kwa sababu jicho lako moja liko kuchongo uone, hii njia nyingine yuko. Twende. Sawa? Na kwenda huku fanya hivi, fanya hivi. Tunaenda kucheza mpira. Si hela, najua wale hela watakuwa hawana, mimi ya kunipa hawawezi kunipa hela, hawana. Mimi kwanza siongee, utanionga nini wewe? Wakati mimi na mapenzi yangu pale.
Sawa sawa.
Maana ukinionga mimi nitakuwa siko tena Yanga. Mimi sihitaji kutokuwa Yanga, mimi nahitaji kuwa Yanga.
Na wewe uliwaambia kwamba tangu wanashinda goli moja moja.
Slow punch. Nilikuwa sisi tuna macho mawili, tushaona ile timu na inapokwenda ile hii moja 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 itakapokwenda kule hawa hawaendi katika draw. Hawa watapata kipigo tu na kwetu.
Kipigo kikubwa kilichompata cha aibu tu na timu ndogo tu.
MZEE Magoma, mmeshinda lakini timu wananiambia haichezi vizuri, hujafurahi. Timu kama kuna shida.
Shida ipo. Shida kwenye timu ipo na si kwamba haichezi vizuri sana.
Kwa Simba silaha yao wana umoja.
Umoja. Pila hata tulikuta bovu bovu namna gani, lakini Simba wakiingia katika kombe la Afrika ile papacho papacho yao utaijua kama hawa sasa. Sawa? Lakini sisi kwetu huku bado.
Jana umeona Waarabu walikuwa wanataka kushikana mashati pale.
Na wameshikana mashati. Sasa kumbe si kurujuana ile bwana.
Kurujuana ikawafikia.
Kurujuana ile goli la dakika la nyongeza na Yanga wewe wamefunga la kurujuana dakika la nyongeza wewe vile. Yani goli la Yanga na la Simba limefungwa vile vile. Kasoro mifumo tu.
Kapiga kwa ndo kulia.
Yule kacheza goalkeeper, huyu hakucheza kabisa. Chele bwana. Ndivyo ilivyokuwa. Goli la Yanga lile walofunga ndo goli lilopata Simba jana. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo Simba huwa wanajipanga. Simba huwaachi kitu katika kombe la Afrika. Sawa, Simba huwa wana waenzi wale wazee. Yaani kama kukaa naye mzee, unamkaa naye unambembeleza mzee wetu hapa sisi, kwa sababu anajua faida ya mashindano yako vipi. Sawa? Wewe kukupa milioni 10 tufanyie jambo hili. Sawa bwana? Kwa mechi moja. Anajua yeye anaitetea ile bilioni 1 inakuja kule. Hao ni tabu. Sawa? Kwetu huku viongozi wana roho mbaya. Huyo mfadhili mwenyewe ana roho mbaya. Sawa? Viongozi wa kamati ndio wako vile jegele jegele, wanamwogopa mtu. Hana mtu kumwambia ukweli. Hilo